Yes, yo, ebane, mashabiki wa soka ama mpira wa miguu watakuwa wanafahamu kinachoendelea kwa sasa katika mchezo huo wa soka mara baada ya kutamatika kwa mchezo wa Simba dhidi ya US Gendarmerie. Baada ya kusambaa kweli kweli kwa video ikimuonesha mzee ambaye alikuwa ameshika tochi. Kuna mtindo ambao umeingia hivi sasa, game ikiwa inapigwa basi mashabiki wa timu pinzani ama mashabiki wa timu ya nyumbani wanawamulika kwa tochi wachezaji wa timu ya ugenini, na wengi wanatupa dongo hilo ama wanatupa zigo la lawama kwa mashabiki wa kutoka huko nchi za Uarabuni, yani inazungumzia huko kaskazini mwa bara la Afrika. Sasa tutabaki kiafrika Afrika zaidi, tutazame je, ni kwa namna gani ama ni vipi mchezo huo chafu umeanza, chimbuko la visa hivyo ni lipi? Sasa waambia mashabiki wa soka kutoka ukanda wa kaskazini mwa bara la Afrika ama Waarabu, hawa jamaa ndio waasisi wa huu mchezo wa kumulika wachezaji wa timu pinzani kwa tochi zenye mwanga mkali pindi wanapokuwa wanacheza katika viwanja vyao vya nyumbani. Klabu nyingi zimekuwa zikienda kucheza katika nchi za Kiarabu kama Misri, Algeria na Morocco katika mechi za klabu bingwa au kombe la shirikisho. Wachezaji wao mara nyingi wamekuwa wakikutana na matukio kama haya pale mechi inapokuwa inachezwa usiku. Sasa Simba ni moja ya klabu ambayo wachezaji wake wamewahi kufanyiwa mchezo huu mara kadhaa na Waarabu, jambo ambalo lilifanya Simba nao pia wafikirie namna ya kulipa kisasi kwa kile ambacho wamefanyiwa. Na kama wote tulikuwa makini, basi nafikiri tuliona goalkeeper wa timu ya US Gendarmerie akimulikwa kwa tochi mara kadhaa. Hilo wote tumeliona bana. Sasa jambo la ajabu ni kwamba shirikisho la soka barani Afrika CAF halijawahi kukemea wala kutoa tamko lolote kuhusu hii tabia ambayo inaonekana kuendelea kukua na kuenea katika nchi nyingine za Afrika. Hapa wote tutakubaliana kwamba mchezo huu ama tabia hii hivi sasa imeshaingia Tanzania na inaendelea kuenea. Ebane, itakuwaje ikihamia kwa upande wa NBC Premier League? Hii itakuwa ni noma, au sio? Na cha kushangaza zaidi ni kwamba baada ya mchezo wa Simba dhidi ya US Gendarmerie, aliyekuwa afisa habari wa mpito wa klabu ya Simba Ezekiel Kamwaga alitangaza kumtafuta yule mzee aliyeonekana ameshika tochi kutoka katika jukwaa la klabu ya Simba, akisema kwamba mzee ana zawadi yake. Kamwaga bwana alitoa tangazo hilo kupitia ukurasa wake rasmi kabisa wa Instagram, na kwa taarifa inasemekana kwamba mzee tayari ameshapokea zawadi yake kutoka kwa Ezekiel Kamwaga. Ebana, unaambiwa mchezo huu wa kumulikana na tochi umepata umaarufu zaidi katika michuano ya kufuzu kombe la dunia katika mitanange kati ya Misri dhidi ya Senegal. Mashabiki wa Misri ndio walioanzisha huu mchezo. Waarabu hao waliwamulika wachezaji wa Senegal katika mchezo ambao Senegal walikuwa ugenini, yani Senegal walienda Misri kukipiga. Basi mashabiki wakatumia fursa hiyo kuwamulika wachezaji wa Senegal, lakini baadaye sasa unaambiwa mwosha huoshwa. Misri nao wakaenda Senegal. Kilichokuta Mo Salah alikula tochi za uso akakosa penati. Ebane, mchezo huo wa kumulikana na tochi ukachukua maarufu wa kutosha na mpaka hii leo kwa Mkapa mashabiki kutoka Bongo nao pia wanamiliki hizi tochi zenye miale ambayo inakwenda mbali zaidi. Yes, mimi naitwa Charles Skills aka Charles Kaswaga CK Charles mtu safi majina kibao. Yo, niko na mwanangu Elia Sabai. Bane, subscribe, like, share na comment daily updates. Usipitwe na mastori kibao kila siku, bila kusahau makala kali pamoja na habari za burudani. Yo, show love.